Vipi mnalazimisha niokoke? Akamwambia mama, hapana mwanangu. Mama kama mpole, kabidi awe mpole. Hapana, yeye ndo amefanyaje? Ametuma ujumbe, inabidi uende. Ah, kafika jioni mida ya saa mbili, saa 2 usiku. I say, mtoto misele tulia, ngoja niende kamsikiza anasema nini. Lalo naliwe. Nafika tu pale. Asa, akasema, nafika tu pale. Mungu, yule mama akaanza kumshukuru. Sasa mama vipi? Mtu hivi akaanza kumshukuru Mungu, asante kwa kuja. Asante kwa kuja. Asante umemleta Bwana, asante. Sikutegemea. Mbona sivielewi vitu vya namna hii? Yule mama nikakuta pale kuna watu wanawaombea pale, wanapona, wanaondoka, wanaombea, wanapona. Sasa mimi nikafika pale. Kaambia wewe sikuombei kama unaumwa. Nikamwambia unajua tatizo la macho hilo? Akasema hapana.
Hapo hapo, wewe sikuombei kama unaumwa, na ukaulizwa, je, unajua tatizo la macho? Ukasema hapana. Swali gani lilifanya?